Ya kwamba yanayokuja yatafurahisha sana. Ndugu zangu, leo tarehe 26 mwezi wa 8 nimekwenda kuchukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar rasmi. Hii maana yake ni kwamba mchakato wa uchaguzi umeanza rasmi. Kwa hivyo nina machache ya kuwaambia ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ni kwamba viongozi wote wa CCM kwa ngazi zote, nadhani sasa umefika wakati wa kuanza kufanya kazi ya kushinda katika uchaguzi unaokuja. Kuanzia katika ngazi ya shina hadi ngazi ya afisi kuu, wakati sasa umefika wa kuingia kazini kujipanga kwa uchaguzi. Sina mashaka yoyote kwamba jukumu hili tunaliweza. Nataka niseme kwamba kuanzia ngazi ya mabalozi mpaka watendaji wa matawi, watendaji wa wadi, watendaji wa majimbo, watendaji wa wilaya, watendaji wa mikoa mpaka afisi kuu, sasa kazi iwe moja, nayo ni kujipanga kushinda uchaguzi unaokuja. Naomba niseme kwamba sasa tufanye kazi, tufanye kazi usiku na mchana hadi siku tunatangazwa kuwa washindi wa uchaguzi mkuu. Nanyi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa chama na wakereketwa, tunalo jukumu moja, nalo ni jukumu la kuhakikisha kwamba sote tunapiga kura siku ya uchaguzi. Asibaki hata mtu mmoja ambaye hatakwenda kupiga kura yake. Tukifanya hivyo kwa dhati, tuna uhakika kabisa kwamba tutashinda kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu sisi tuko wengi na hatuna mashaka kwamba tukitekeleza jukumu letu basi tutashinda kwa kiwango kikubwa. Wenzetu wapinzani wetu walikuwa wanadhani kwamba tumegawanyika ndani ya chama baada ya kura ya maoni. Nawaambia kwamba chama hichi ni chama kikubwa, chama kikongwe. Chama hiki kina demokrasia ya kutosha. Kawaida yetu tunakuwa tuna makundi yetu wakati wa kura za maoni, lakini tukimaliza tunakuwa wamoja. Leo nataka niwahakikishie wanachama na wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi, sisi sote tuliogombea nafasi hii tuko wamoja, hakuna mgawanyiko kwenye chama, na wote wenzangu wako tayari kuniunga mkono kufanya kampeni mpaka tupate ushindi, na wala siwasemei, mtawaona kwenye majukwaa muda ukifika. Kwa upande wangu mimi mgombea, ninajua mna matumaini makubwa na mimi. Nataka nikuhakikishieni kwamba nimeamua kugombea nafasi hii kwa dhamira moja tu, nayo ni kuwatumikia Wazanzibari. Kwa hivyo kuweni na matarajio, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, kwa kushirikiana tutayatimiza. Leo sio siku ya kampeni. Leo ni siku ambayo tumeanza mchakato wa uchaguzi kwenda kuchukua fomu ya tume.
Kwa hivyo leo si wajibu wangu kusema mengi yanayohusiana na mambo yatakayokuja. Wakati huo utafika, tutakuwa tuna si chini ya siku 45 ya kueleza matarajio yawe nini. Leo ninataka niseme machache tu ili nikupeni ladha yanayokuja. Kwanza ndugu zangu, nataka sisi sote tuhakikishe tunahubiri amani. Kila mmoja wetu ahakikishe anahubiri amani. Bila ya amani hakuna maendeleo. Bila ya amani hata ibada hatutozifanya. Kwa hivyo tuhakikishe tunailinda amani tuliyokuwa nayo. La pili ni umoja. Nataka nikuhakikishieni, nikiwa kiongozi wenu, jambo la kwanza nitakalohakikisha ninaondoa matabaka ya kila aina. Nitaondoa matabaka ya Upemba na Uunguja. Nitaondoa matabaka ya Ukusini na Kaskazini. Nitaondoa matabaka ya dini zetu. Nitaondoa matabaka katika kila eneo, ili sote tuwe Wazanzibari na kila mmoja wetu anufaike kwa Uzanzibari wake. Ndugu zangu, niseme kidogo kuhusu uchumi. Tunakwenda kujenga uchumi mpya, tunakwenda kujenga Zanzibar mpya. Ninajua kuna changamoto nyingi. Vijana wanataka ajira. Nataka niwahakikishie vijana, tunajenga uchumi wa kisasa. Ndani yake kutapatikana ajira nyingi sana, na kila mmoja wetu awe tayari kufanya kazi. Kuna sekta za kipaumbele. Sekta ya utalii tutaipa kipaumbele. Badala ya watalii 500,000, 550,000 wa sasa, tutawaongeza watalii wawe wengi sana, lakini sio utalii tu, bali Wazanzibari wanufaike na utalii huo. Sekta ya bandari, nchi za visiwa hizi lazima zitegemee bandari. Lazima tuwe tuna bandari ya kisasa, bandari kubwa itakayotoa ajira nyingi, lakini kutuletea biashara kubwa. Sekta ya uvuvi hatujaitumia sawa sawa. Lazima tuwe tuna uvuvi wa bahari kuu, tuwe tuna uvuvi wa bahari ya maji madogo, tuwe tuna uvuvi wa kufuga samaki. Sina shaka tutapata ajira nyingi hapa na uchumi utakuwa mkubwa. Sekta ya viwanda, lazima Zanzibar iwe Zanzibar ya viwanda. Ndugu zangu, haya nitayaelezea kwa kina wakati wa kampeni, kwa takwimu tutayaelezea tutafanyaje, lakini kwa sasa naomba mridhike kwamba yajayo tena mtafurahi sana. Haya yote hayawezi kufanyika bila miundombinu bora. Tutajenga miundombinu imara. Tutahakikisha tunamalizia miradi yote ambayo imeanzwa na awamu ya saba, lakini tutakuja na miradi mipya mingi ya miundombinu ili tuhakikishe kwamba maendeleo yetu yanapigwa kwa haraka. Huduma za jamii, iwe elimu, iwe afya, iwe maji, iwe nishati ya umeme, sasa hivi tutaenda kuweka mkazo wa kutosha katika maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora. Elimu lazima itazamwe upya. Sekta za kipaumbele lazima zitengeneze vijana wa kwenda kufanya kazi huko. Lazima tuangalie upya mitaala ya elimu kuwajenga vijana katika sekta hizo. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tutalieleza.